Naam, ni Jumatatu nyingine tulivu kabisa, tetesi za soka barani Ulaya leo ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2022. Kylian Mbappe, Pogba, Bellingham, Henderson, Ekitike, Neves wote wako kwenye headlines. Juventus itafanya mazungumzo mapya na wawakilishi wa Manchester United na kiungo wa kati wa Ufaransa Paul Pogba mwenye umri wa miaka 29 Jumatatu, yani leo. Newcastle wamezidisha nia yao ya kumchukua mlinda mlango wa Manchester United na England Dean Henderson mwenye umri wa miaka 25. Mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe mwenye umri wa miaka 23 anasema yuko karibu kufanya uamuzi juu ya hali yake ya baadaye na atatangaza hivi karibuni kabisa baada ya kuhusishwa na uhamisho wa kuondoka pale PSG, yani Paris Saint-Germain. Barcelona wanakaribia kusaini mkataba na kiungo wa kati wa Wolves na Ureno Ruben Neves. Newcastle wanamtaka mshambuliaji wa Reims Hugo Ekitike mwenye umri wa miaka 19, lakini Borussia Dortmund pia wanatafakari iwapo watamchukua Mfaransa huyo kukaba nafasi ya Erling Braut Haaland. Liverpool wako mstari wa kati katika kinyang'anyiro cha kusaini mkataba wa kiungo wakati wa timu ya vijana wadogo ya Birmingham Jobe Bellingham mwenye umri wa miaka 16, kaka yake mchezaji wa kimataifa wa England Jude Bellingham. Arsenal wanaangalia uwezekano wa kumuuza kiungo wa kati nyuma Brazil Gabriel mwenye umri wa miaka 24, huku Juventus wakiwa na nia na mchezaji huyo. Mchezaji maarufu wa Denmark Christian Eriksen mwenye umri wa miaka 30 ambaye kwa sasa ana mkataba wa muda mfupi na Brentford anasema angependa kucheza katika soka ya Champions League pia, huku akitafakari hali yake ya usoni kwa ajili ya msimu ujao. Meneja wa Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino yuko tayari kukutana na rais wa klabu ya Nasser Al-Khelaifi huku kukiwa na tetesi kuhusu hali yake ya baadaye. Rais wa heshima wa Bayern Munich Uli Hoeness anasema madai ya mshambuliaji Robert Lewandowski kwamba hata saini mkataba mpya yote ni kuhusu pesa, na ana imani Mpolandi huyo mwenye umri wa miaka 33 atabaki katika klabu hiyo msimu